Vipi mzee, mbona umesimama sasa?
Mtoto mkali sana mwanangu, najitoa sehemu, nisubirie hapo. Samani, naitwa Alman, ni mwenyeji mtaani hapa. Sijui naweza kukufahamu na wewe?
Bila shaka, naitwa Sona, ni mgeni mtaani hapa.
Oh, wow. Sona, una jina zuri sana kama wewe mwenyewe ulivyokuwa mzuri. Na vipi, naweza kupata namba zako kwa ajili ya kubadilishana mawazo?
Sawa.
Asante sana.
Unakaribishwa.
Vipi mzee, mbona kama vile sasa?
Kama unaweza kuvumilia hii hali ni wewe tu, lakini mimi hapana.
Shauri yako.
Tuondoke. Wewe, hii tabia kuja bila kunitaarifu imeanza lini?
Na kutaarifuje hali ya kuwa simu yako kila nikipiga inakata?
Du, kweli bana, simu imeisha chaji, naomba nisamehe. Hamid, naingia ndani na shemegi yako. One minute mwanangu, naomba nisubirie hapo.
Okay, poa mwanangu, hamna noma.
Sweetheart, siku yangu ya leo nimeshinda nikiwa na kazi nyingi sana. Maana hivi unavyotuona tunatoka kwa rafiki yetu Leberi. Tu tumefanya kazi nyingi sana, so ninachokuomba, ngoja nikaoge kwanza, nikirudi mambo mengine yatafuata.
Sawa, hamna shida, wewe nenda. Shemu, mbona unanishangaa kama vile hunijui? Halafu upo nje. Alman yuko wapi?
Alman, si mliingia ndani saizi wewe na yeye hapa na mkasema kwamba niwasubiria hapa nje. Sasa hii nini?
Unasemaje wewe? Mimi nimeingia na Alman ndani saa ngapi? Isije kuwa na Alman na mwanamke mwingine huko ndani, umekaa hapa kwa ajili ya kumfichia mambo yake. Hem, twende huko ndani nikamuone.
Babe, mwangalie Masingeni huyo, msikilize.
Mbona nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa nini? Toka muda nilofika hapa nahodisha, hata kufungua mlango afungui.
Kuna mchezo mnanichezea nyinyi, sio bure.
Mbona sioni mtu hapa? Na umeniambia mimi ni muhimu.
Wewe umewezaje kutoka liakuwa mlango nilikuwa nimeukomea huko? Alafu sasa hivi nakukuta nje ndo naingia tena ndani.
Nimetokaje? Mimi nilikuwa hapa saa ngapi? Isije kuwa ulikuwa na malaya zako humu ndani, lakini Alman utanitambua.
Hamid, yani Siti alikuwepo hapa amekaa. Kitu ambacho kinanishangaza, mlango nimekuwa nimeukomea vizuri tu kwa ndani. Natoka chooni sioni mtu, alafu sasa hivi ndio umeingia naye wewe.
Halo? Ni mimi Sona. Mbona umechukua namba yangu na hujanitafuta mpaka sasa hivi kwa nini?
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere umara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Bila shaka unajua kazi iliyokutoa nyumbani na kukuleta hapa duniani.
Naijua mdogo wangu.
Basi hakikisha unaifanya vizuri ili ukirudi nyumbani upate kupatiwa cheo chako.
Usijali mdogo wangu kuhusu hilo. Nahisi unanijua vizuri. Tafanya kazi yangu vizuri na sitochelewa kurudi nyumbani.
Hello, mambo vipi? Habari zenu mashabiki zangu, watazamaji wangu vipenzi ambao mnanifuatilia kuanzia movie yangu wa kwanza Revenge, nani Mission of Love na nyinginezo ambazo zilitangulia hapo nyuma. Ya, tumeanza na kazi yetu hii hapa ambayo umetoka kuitazama. So tunachokiomba kwenu ni mtusapoti. Sasa hivi ni mwendo wa back to back, hamna tena kupoa. Hapa kipindi cha nyuma tulipoa sana, tulipoa ila tulikuwa tunaandalia burudani nzuri kabisa kama hii ambayo mmetoka kuitazama hapo sasa hivi. Na pia nafikiria next week itaanza Mission of Love season 3. Tutakuwa tuna post series mbili sasa hivi. Tumeamua kuwaletea burudani, kwa hiyo mtu support. Kingine nataka kuongea na watu wangu wana library. Oya mwanangu, ukiona movie yangu popote kwenye YouTube ama vipi, wewe chukua, piga kazi. Akija mtu kukuzingua, sema tu kwa Alman ameniruhusu nifanye hii kazi, na namba zangu utachukua mwisho wa hii episode nikimaliza kuzungumza, sawa? Sina mengi ya kuambia, ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Alman Pictures.